Wapenzi wafuatiliaji wa tutorial zetu kutoka Maimary Pro. Leo tutajifunza jinsi gani tunaweza tukatengeneza a text gradient kwa kutumia Adobe Illustrator. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya, tutafungua Adobe Illustrator yetu kama hivyo. Uta create a new project kama hivyo. Tayari tushafundisha jinsi ya ku create a new project. Kwa hiyo nitaandika tu name, maybe text lolote kama hivyo. Alafu nita create. Baada ya ku create project yangu kama hivyo, ninachotakiwa kufanya nitachukua type tools yangu ama ni text tools kwa ajili ya kuandika neno gani nataka nilitumie. Kwa hiyo nitaandika tu kama hivi, nitaweka kama hivi. Baada ya hapo nitayafuta haya maneno ambayo wamejitype automatic. Baada ya hapo nitaandika neno langu. Maybe leo nitatumia neno Tanzania kama hivyo. Text ambazo nimezitumia zinaitwa, sitotumia Mario Pro, nitatumia text nyingine ambazo zinaitwa Sensation. Kwa hiyo unaweza ukazi download. Size nitatumia tu yoyote kama ni 150 kama hivyo, ili lionekane kubwa kama hivyo. Alafu kwenye character nitaweka align center kama hivyo. Kwa hiyo neno langu litaonekana kama hivyo. Baada ya hapo, ili ni neno, kwa hiyo hizi ni text. Na kawaida kwenye Adobe Illustrator hauwezi kutengeneza text ambazo zina gradient, kwa sababu hata ukiweka hapa gradient hauwezi kuona kuna effect yote ambayo imetokea kwenye text zako. Ili uweze kufanya hivyo, unachotakiwa kufanya uta right click maneno yako kama hivi, afu uta convert maneno yako utapeleka kwenye create outline kama hivyo. Baada ya hapo sasa, hapo maneno yako unaweza ukayatengeneza kama kuyapeleka kwenye gradient. Kwa hiyo nikiyachagua kama hivi, nikichagua gradient overlay, nao uwezo wa kuchange gradient sasa kama unavyoona kama hivyo. Kwa hiyo maneno yangu yataonekana kama hivi. Kwa hiyo unaweza tu ukachange gradient yako, kwa utaingia tena kwenye gradient, unaweza ukachange rangi kama unaweza ukachange rangi yoyote. Unaweza uka double click hapo ukachange rangi ukaweka tu yoyote kama hivi. Kwa hiyo utachagua tu rangi ambayo ungependelea kwako ikae kama hivi, alafu utaweka kama hivyo. Baada ya hapo, baada ya kuchange kama hivyo, unachotakiwa kufanya tayari hapo utakuwa umeweza kucreate a gradient yako. Unaweza ukatengeneza kama kivuli fulani. Kwa hiyo utaingia kwenye effect, stylize, utachagua a drop shadow. Hapo utadondosha hicho kivuli kama ilivyokuwa yenyewe ni drop. Kwa hiyo utatiki preview ili uone jinsi gani kipo kama hivyo. Kwa hiyo unaweza ukapunguza blur ziwe maybe tatu, unaweza ukapunguza kama hivyo ukaona jinsi gani inabadilika kama hivyo. Hakikisha umechagua multiply, inapendelea sana kwa kivuli. Kwa uta okay. Baada hapo utakuwa umeweza kutengeneza text gradient kwenye Adobe Illustrator. Kwa hiyo utatengeneza background, kwa unaweza ukachora tu angle nyingine kama rectangle nyingine kama hivi. Alafu hii tukai change color, tukaiweka tu nyeupe. Alafu tunataka tuipeleke nyuma. Kwa hiyo tuta right click, alafu tutachagua arrange, tutasema send back. Itaenda nyuma. Baada ya hapo unachotakiwa kwenda kukifanya sasa ni kusave kazi yako. Kwa hiyo utaingia kwenye export, export as. Usisahau kutick jinsi hapa kwenye use artboard, utatik kama hivyo, alafu utachagua sehemu ya kuiweka, alafu uta export. Baada ya kuexport kazi yako itaonekana kama hivyo. Okay. Kwa hiyo kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu, tunaomba wa subscribe kwa sababu huu ni mwanzo na ni kwa ajili tu ya wale beginner.